Ilikuwa tutoka TV kwa jirani. Tukawa tumeingia hapo ndani. Tumekaa kwa subiri mama arudi. Akatokea baba, akasukuma mlango. Tuko tumeelisha mlango, mama akifika ingia. Akaita mwenye mkubwa, akaenda kule nyuma. Akaniambia mama anaingizaga watu ndani. Nikamwambia a aingizaji watu ndani mnakula. Akaniambia ndio, haya. Akarudi kwa juu, kwa juni. Akanigia begi, akaniambia begi usifungue ndani. Akarudi hivi. Akaondoka tena, ikanifunga mlango. Mara pili mama arudi, akatukuta mwe ndani, baka akatuambia ondokeni nje. Akafunga mlango, akaanza kusikia mama anajeruhiwa, anaanza kulia. Na msaada, mimi nikamtoa hapo mdogo wangu kwenda kuita ile kule. Ndio nikaita, wakati majirani wapo majirani, wakaja kavunja mlango wapo.
Watoto wakaruhusiwa na mama yao, wakaja kwangu Kigogo. Walivyokuja Kigogo, baba mtu hatujui ni nani ambaye alimpigia simu, akasema naomba warudishe watoto wangu nyumbani. Ni nani amekuruhusu wapeleke watoto wangu Kigogo? Akasema sasa naenda kwa mama wao mkubwa. Haihusiani, uliniomba mimi ili waende, sijakwambia. Aya, naomba warudi watoto. Ikabidi mimi niwatafutie nauli niwarudishe.
Taarifa hii ya matatizo yaliyotokea nilipata saa 4 usiku. Amenifuata kijana wa jirani kuja kunipa taarifa kwamba mama alikuja anasema mama Emedi, baba Emedi anamuua mama Emedi. Kwa hiyo nilichofanya niliondoka nikafika eneo la tukio nikamkuta mama yuko nje, amelazwa nje, damu zinamwagika nyingi. Tulichofanya tulitafuta usafiri tukampeleka Tumbi hospital. Kufika emergency akapokelewa, akafanyiwa huduma ya kwanza. Wakati tunamsubiria tukaletewa taarifa kwamba amefariki.
Tarehe 17 mwezi wa 3 2024 majira ya saa 4 kasorobo za usiku huko katika mtaa wa Mji Mwema, kata ya Kiluvya, wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani, Doto Hamis Magambazi, mwanamke mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Mji Mwema Kiluvya, Kisarawe, mkoa wa Pwani, alishambuliwa kwa kukatwa na panga sehemu mbalimbali za mwili wake, hali iliyopelekea kupelekwa hospitali ya Tumbi kwa matibabu. Na ilipofika majira ya saa 5 usiku huo huo, mwathirika alifariki dunia akiwa anaendelea na matibabu, na chanzo cha tukio hili ikiwa ni wivu wa mapenzi na kugombea mali walizochuma kwa pamoja. Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani likiwa linaendelea na msako mkali wa kumkamata mtuhumiwa, ilibainika kuwa mtuhumiwa huyo alikuwa amejinyonga umbali wa mita 300 hivi kutoka nyumbani hapo Mji Mwema Kiluvya katika kichaka kwa kutumia mkanda wa nguo kwa kujining'iniza kwenye mti uliopo kwenye kichaka hicho. Wito wa jeshi la polisi kwa wananchi ni kuacha kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu katika tukio hili hao watu wawili wameweza kufariki dunia kwa kile tu sababu ya kujichukulia hatua mkononi. Na ifahamike kwamba katika tukio hili vifo hivi vimeacha watoto watatu ambao sasa ni yatima wanaotokana na vifo vya wazazi wao.